Usitarajie kamwe kupendwa na watu wote, isipokuwa ukigeuka pesa. Hapo utapendwa na kila mtu, kwani wengi mawazo yao ni pesa tu. Usijikweze kwenye dunia, kwani kamwe haina rafiki. Kwani hata Yesu alipokuwa hapa duniani alisulubiwa bila dhambi yoyote. Dunia hutudanganya kwa pesa zake, na ndiyo chanzo cha mabaya yote. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, ridhika na kile ulicho nacho, kisha anza kujiwekea akiba, kwani tuwapitaji. Urizike na ulicho nacho, umshukuru Mungu aliyekupa, kwani kuomba deni kila siku kukupunguzia heshima upewayo na marafiki zako.
Kwa nini wewe unatarajia kupendwa na walimwengu wabadilikao? Acha kusema una familia kubwa, hata Yesu alisalitiwa na wakwao. Kwa nini wewe unatarajia kupendwa na walimwengu wabadilikao? Acha kusema una familia kubwa, hata Yesu alisalitiwa na wakwao.
Dunia wapendwa, ipo pabaya. Unaweza ukahisi kumwambia rafiki yako masharti na mkataba ya upendo wenu, kwani binadamu siku hizi tunabadilika kama nyakati. Hata kama ni wa kwenu anakugeuka na kukuacha na moyo wenye maumivu. Bila kinachofurahisha, tunaye rafiki wa kweli, ndiye jibu la matatizo yote. Japo inafika dunia ikatugeuka, Yesu alishatushindia. Kuna siku itafika tupangushwe machozi tuliolilia duniani. Hata hizi chuki tuwazo na marafiki zetu zote zitakuwa zimekwisha.
Kwa nini wewe unatarajia
Na walimwengu wabadilikao,
kupendwa na walimwengu wabadilikao?
acha kusema
Acha kusema una familia kubwa, hata Yesu alisalitiwa na wakwao.
naye salisaliti wana wa kwao. Kwa nini we
Kwa nini wewe unatarajia
na walimwengu wabadilikao,
kupendwa na walimwengu wabadilikao?
acha kusema
Acha kusema una familia kubwa, hata Yesu alisalitiwa na wakwao.
naye salisalitiwa, kwani wewe
Kwa nini wewe unatarajia
Kusema
Acha kusema una familia kubwa, hata Yesu alisalitiwa na
na Yesu alisalitiwa.